Mtihani wa kitaifa mwaka 2024, Kiswahili, karatasi ya tatu, swali la sita ilikuwa kuhusu shairi ambalo kichwa chake kilikuwa Ukweli. Chambua maudhui katika shairi hili. Ukweli. Mtunzi anatamani kukutana na ukweli. Kuadimika kwa ukweli. Ukweli haupatikani kwa urahisi kama ilivyo uongo. Kuogopwa kwa ukweli. Ukweli unaogopwa na watu hasa unapowekwa wazi. Kutukuzwa kwa uongo. Uongo unachangamkiwa sana na kutukuzwa. Madhara ya kupuuza ukweli. Watu wanabaki kuumia. Eleza sifa nne za ukweli kwa mujibu wa shairi hili. Haupendi ushindani, unapenda kujificha, unaingia mitini, uko kimya, haushindani kusema, haupatikani kwa urahisi, upo katika chaka la mambo. Jadili umuhimu wa mbinu rejeshi katika shairi hili. Tumerudishwa nyuma kujaza pengo la maelezo ili kutufanya kuelewa vizuri hali iliyopo. Katika shairi tunaelezwa kuwa uongo ulivaa vazi la ukweli lililoibwa wakikoga mtoni. Ukweli uko uchi na watu hawataki kuona uchi wake. Ukweli umegeuzwa na kuwa uongo, kuonyesha kiini cha watu kuogopa ukweli. Onyesha umuhimu wa mbinu zifuatazo katika shairi. Mbinu ya kwanza ni tashihisi. Uongo kupiga hatua, ukweli kutopenda ushindani, umetumiwa kwa madhumuni ya kusisitiza haja ya ukweli kupata umaarufu badala ya uongo. Sitiara ni mbinu ya pili. Suti, sura yake au sifa yake. Moshi, matatizo. Chaka, wingi. Kusisitiza kuleta mvuto na kuchemsha bongo. Bainisha uhuru wa kishairi katika shairi hili. Kuboronga sarufi, tukajenga mwema mlahaka, tukajenga mlahaka mwema. Udondoshaji wa maneno, kabla kuutazama, kabla ya kuutazama. Ufupishaji wa maneno, inkisari, kakake, kaka yake. Waukimbia, wanaokimbia. Bainisha mifano ya matumizi ya chuku katika ubeti wa mwisho. Vumbi zito la jivu linalowatia watu upofu. Uwezo wa jivu umepigwa chuku. Nyuma wameacha wingu la moshi. Namna watu wanavyokimbilia uongo umepigwa chuku.